Vinapuputika. Mnapuputishaje? Mnapuputishaje? Nini kinaingia kishapata hela?
Shida nyingi,
Shida nini? Magonjwa, Mpaka ile hela iishe.
Ndio.
Kwa nini hamtaki awe na hela?
Hatutaki kwa sababu na familia yake, baba yake na mama yake tuliwafunga.
Mliwafunga.
Ndio.
Okay, sawa. Na kwenye kipaji chake cha kuimba mmefanya nini?
Hatutaki, hatutaki.
Hamtaki. Kwa nini hamtaki aimbe?
Hatutaki. Hatutaki.
Kwa nini?
Hatutaki.
Ninyi mnataka afanye nini?
Tutumikie tu.
Awatumikie.
Ndio.
Awatumikie.
Ndio.
Aha. Sasa unajua Yesu anataka amfungue. Angalikuwa mwanaume. Haya, Yesu anataka amfungue. Yes, shika hili. Najua muda wenu umeisha na mtaondoka na mtarudi tena. Haya, ondoa kila kitu ambacho mmefunga kwenye familia yake, mmefunga kwenye maisha yake, kwenye ndoa, kwa jina la Yesu. Fungua, fungua kwa jina la Yesu Kristo. Yesu ndiye anadai. Fungua. Haya, fungua kila mlichofunga. Fungua, fungua, fungua kwa jina la Yesu. Fungua, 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 fungua. Haya, fungua kila mlichofunga. Amani mliotoa kwenye ndoa yake. Haya, naamuru urejeshe.
Ondoka.
Haya.
Tunamwacha.
Ndio lazima, hamna namna ya kwenda.
Mwacha.
Ni lazima muachie.
Tunamwacha.
Sasa kila kitu achia, kila kitu achia. Sasa hivi naondoka. Haya, kwa jina la Yesu. Achia. Kwa jina la Yesu Kristo. Nina amuru umefunguliwa na nguvu zote za giza zisirudi tena kwenye maisha yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nenda kamtumikie Mungu. Kipaji chako cha kuimba, karama zako, uchumi wako wote umeachiliwa kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Simama, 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 simama. Kwa jina la Yesu. Simama. Haleluya. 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 Amen. Usiogope, usiogope. Usiogope. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Yes. Anakupenda. Asante Yesu. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Unajua ulikuwa hapo. Ulikuwa unafanya nini?
Hapana.
Sawa. Zile nguvu zilizokufunga, zilizofunga usimtumikie Mungu kwenye kuimba, zilizofunga amani yako ambazo zitakuwa kwenye ndoa, zilizofunga usipate fedha. Kwanza ngoja tuulize, ukipata fedha huwa inakuwaje?
Huwa naumwa.
Huwa unaumwa.
Ndio.
Alafu
Hela inatumika.
hela inatumika. Umesikia eh? Haya. Kile ambacho kilikuwa kinafanya hivyo. Haya. Ondoka. Moto. Moto ndio unaondoka kwa jina la Yesu. Moto. Moto huo unaondoka. Kuanzia leo kila atakapofanya kazi akipata hela hataumwa tena na uchumi wake utaonekana kwa jina la Yesu. Haya. Fungua ninyi mnaokula uchumi wake kwa damu ya Yesu. Navunja kila madhabahu zote zile za familia mlizomfunga huyu, namteka kwa ajili ya neema.
Hapana.
Kwa ajili ya neema namtoa kwa jina la Yesu.
Bwana huwezi kumchukua. Huwezi.
Yesu ndiye anamchukua. Yesu ndiye anamchukua. Anatoka kwa jina la Yesu. Kila vifungo, maagano yale kwenye familia. Damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Huwezi.
Moto, moto, moto.
Huwezi kumchukua.
Yes. Anaondoka. Yesu anataka mwili huu. Yesu anataka, na leo ni mwisho. Leo ni mwisho.
Hapana.
Anatoka na hatarudi tena.
Hapana.
Hatarudi tena. Kila roho za madai, navunja madai yote. Unajua Yesu Kristo amemlipia madai yote kwa damu ya Yesu. Haya, roho zote za madai toka kwenye familia. Haya, kwa jina la Yesu. Sasa nakuamuru kila kitu kilicho chafu kwake kiondoe. Toa, toa kwa jina la Yesu. Toa.
Ukimwona tunamtesa baba yake. Tunamtesa baba yake.
Nataka baba yake.
Tunamtesa ndio.
Mnamtesa.
Kituondoa tunamtesa.
Mnamtesa kwa nini?
Ndio.
Yes. Sasa huyu anaondoka na huyu atakuwa chanzo cha mateso ya babake kuvunjika. Haya, toka kwa jina la Yesu. Kila kilicho chaondoka. Toka, toka kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Katika jina la Yesu Kristo na amuru ukafunguke kwa jina la Yesu. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Simama. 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 Asante Yesu. Mpaka aweze kusimama mwenyewe bila kushikiliwa, ndio tutajua amekuwa huru kabisa. Mtazame. Tazame. Unaendeleaje?
Endelea vizuri.
Wazazi wako wakoje? Wanaumwa?
Ndiyo baba, mama alishafariki.
Baba mama washafariki.
Baba, mama, baba yupo, mama alishafariki.
Baba yupo, mama ashafariki.
Ndiyo.
Sawa. Mama yako alifariki akiwa anaumwa mwaka gani?
Ndiyo. 2013.
Sawa. Roho zile zote za mauti zilizomuua mama, ambao mnamfuatilia baba, toka kwake kwa jina la Yesu. Yesu, toka kwake kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Nje. Ninyi mmefuatilia kwenye familia ile mliomuua mama, mnaofuatilia uhai wa baba, mnaofunga maisha ya watoto, toka! Yesu anataka muondoke. Yesu, muondoka. Aga, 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 ondoka, ondoka, ondoka. Nje kwa damu ya Yesu. Nje, moto, moto, moto. Haya, shetani hakuna nafasi na wewe sasa, unaondoka, unaondoka, unaondoka. Shetani wewe uliyeshika familia, toka, toka, toka. Toka.
Hatuwezi kuondoka, tumeshatambaa sehemu nyingi.
Meshafanyaje?
Tumeshatambaa sehemu nyingi.
Mesha mwezi kuondoka.
Hatuwezi kuondoka. Ndio.
Sikiliza. Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa sasa hivi. Sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakata kwa jina la Yesu, nakata kila kitu ambacho mmejishikisha nacho kwenye familia kwa jina la Yesu. Haya, ninyi roho wa familia mshika kwa jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka. Kwa nini hamwezi kumsimamisha nikamuona uso? Nataka ainamishe tu kichwa hivi. Nimesema kama kumshika ni hivi, unyoshe mkono huku kwa jina la Yesu Kristo. Haya, naamuru sasa, nakata kila kilichomshika maisha na familia yake. Moto, moto, fire, fire, fire. Haya, toka, toka, toka. Fire, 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 fire. Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Haya, toka kwa jina la Yesu, katika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Asante Yesu. Fire! Fire! Kwa jina la Yesu. Fire! Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Simama, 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 simama wewe. Simama mwenyewe. Asante Yesu. Vizuri. Asante Yesu. Kwa jina la Yesu. Naona namna ambavyo kuna baadhi ya roho ambazo tutatumia muda ili mpaka ziondoke. Kuna watu ambao wako kwenye magereza ya familia hivi hivi. Wewe unaweza ukakaa hapo chini, huyo hakuwahi kuwa na shida yoyote wala hutakuwa na shida yoyote, lakini vitu vilivyofunga ni hivyo. Kwa hiyo karibu kila mmoja wetu anahitaji kwenda through the process. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa naachilia, naachilia kwa jina la Yesu, kwa moto ulishika kwenye miguu, moto, moto, sina haja ya kukanyaga. Naamuru moto wa Roho Mtakatifu kwenye mguu wako wa kushoto na wa kulia, moto, moto, moto. Haya, kwenye hewa hiyo ni mali ya Mungu. Moto, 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 kila mahali uliposimama, Naamuru moto kwenye floor, kwenye floor hii. Moto kwenye floor, wala usikanyage. Moto kwenye floor. Moto kwenye floor, pigana na kila uzito kwenye miguu. Kwa jina la Yesu. Haya. Moto. Moto. Moto kwa jina la Yesu. Moto kwenye floor, moto kwenye floor, moto kwenye utosi, moto kwenye utosi, moto kwenye tumbo, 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 moto kwenye wao, moto kwenye wao. Haya, fire! Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Haya, achilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. I declare you free. Sana. Funguka kwa jina la Yesu. Funguka. Funguka kwa moto. Fire. Fire. Funguka. Funguka. Haya, ondoka. Ondoka sasa. Fire. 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 Hamna nafasi. Yes, toka kwa jina la Yesu. Fire. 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 Aga, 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 aga. Kwa jina la Yesu. Toka. Asante Yesu. Asante Yesu. Umefunguliwa kwa jina la Yesu. Kwa huru. Haya. Kwa jina la Yesu. Sasa hivi ndio yuko huru. Sasa hivi anaweza akasimama mwenyewe. Simama mwenyewe. Ujambo mwanangu. Unaendeleaje? Sasa naweza kuhoji ukanieleza vizuri. Yesu amekufungua. Usiogope kwenye vile vitu vyote ambavyo vimekutesa kwenye familia yako. Ulisema mama yako amefariki.
Ndio.
Amefariki mwaka gani? Na baba yako hali yake ikoje?
2013. Ni mtu anayeteswa na magonjwa.
Anateswa na magonjwa.
Ndio.
Aha. Na umesema wewe mwenyewe ukipata hela inakuwaje?
Naumwa.
Unaumwa. Alafu ile hela unaitumia inaisha.
Naishi.
Sawa. Wewe ni mume wake, umekubaliana na hicho kitu? Ni sahihi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ngoja niwaambie. Ngoja niwaambie kupitia katika mafundisho haya. Maana nisiposema, Mungu anataka afanye baadhi ya, si kwamba ni mara ya kwanza afanye hapo. Anataka afanye baadhi ya vitu hivi ili kuwafundisha na kuwaonya watu wenye mioyo migumu na imani zisizotaka kumpokea Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wako watu ndani Mungu amenionyesha muda mrefu kwa ajili ya mawazo na akili zao za kutokuelewa haya mambo vizuri na haraka, wanaweza wakapata matatizo. Ndio maana Mungu anapo demonstrate uweza na nguvu, kwa sababu anatufungua kwa nguvu. Anataka kila mtu aamini. Wako watu wamezuiliwa, wako wanaishi sasa hivi, lakini kesho yao imezuiliwa kabisa. Leo hii wanacheka, lakini kesho yao imeshazibwa na shetani amemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu hajafungua, unaenda kulia hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wako watu ambao shetani anapigana na uzao wa matumbo yao vibaya sana. Hao watu wote wanahitaji kupita kwenye mkono wa Mungu wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao mnachoona hiki, wako watu wanaofanya kazi, wamefanya kazi muda mrefu, lakini hakuna chochote kile kinachoonekana. Ikishaingia ile hela ndio shida inaanzia hapo hapo. Lazima kila kitu kitoke. Huwezi ukafanya kitu chochote kinachoonekana. Anayehusika ni nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuweze kufunguliwa, tuweze kuachiwa huru. Yesu amekufungua mwanangu, mtumikie Mungu. Zile roho hazitarudi tena, sawa? Umtumikie Mungu kwa uimbaji. Sikiliza niwaambie, wakati ninajadili kuona watu wangapi wachache wasimame kwenye kuimba hapa, Roho Mtakatifu aliniambia yule anahitaji kufunguliwa, mwekee mikono aende akaimbe, lakini nilijua kufunguliwa kwake kulipaswa kuishi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Sasa njoo. Kwa nini nimesema mje na familia mkaacha mtoto? Mtoto sio familia yenu. Njoo kaa hapa, kaa hapa, malizane na familia yako. Basi Yesu. Yesu.
Zako kwa jina la Yesu. Na amuru kifungo, funguka. Fungua moyo huu. Fungua moyo huu. Kila moyo uzito, funguka. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, toka. Toka, unashika fahamu zake. Toka, unashika fahamu zake. Toka, toka, toka wewe roho wa familia. Toka, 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 toka. Kuna roho la vita, roho la magomvi. Magomvi, toka. Toka na kuvunja kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka, toka. Haya, roho la mapigano, roho la ugomvi, toka, linavunjika kwa jina la Yesu. Achia. Katika jina la Yesu. Nyanyue, nyanyue, nyanyue. Naruhusu wanaume njoo, naruhusu. Wewe na wewe unasubiria kwako, shika mwenzako tu kwa jina la Yesu. Hili roho la ugomvi, toka, toka. Toka kutoka kwenye familia yake kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umekaa ukisababisha ashindwe kwenye vitu vingi. Jina la Yesu. Umeshika fahamu zake kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Umeshika familia, unashika kule, toka, toka. Haya, achia, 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 achia. Fire, fire, fire. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Achia, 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 achia. Achia. Kila nguvu zako ulizoziweka kwenye mikono, achia. Haya, achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Achia kwa jina la Yesu. Sema. You are demon. Wewe ni roho wa giza ulioko ndani mwake. Sema ni roho aina gani ulioko ndani mwake? Wewe nani unafanya nini kwenye mwili huu? Kwa jina la Yesu. Sema. Unafanya nini kwenye mwili huu? Kwa jina la Yesu. Sema. Unafanya nini? Unafanya nini? Sema kwa jina la Yesu. Unafanya nini kwenye mwili huu? Fanya kwenye mwili huu? Unafanya nini? Yes. Kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nguvu zako zote na ziarrest. Naziarrest kwa jina la Yesu. Yesu, najua wanaume lazima waongezeke. Hili ni roho ili nikupa kwa jina la Yesu. Pia. Na kuamuru kwa jina la Yesu. Hii roho usipoamuru itulie. Haya, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, wanaume nje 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 hapa. Wanaume nje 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 nje. Yes. Hii ni roho ya violence. Roho ya violence. Unaona? Yes. Hii roho ya violence. Kwa jina la Yesu. Haya, na kuamuru kwa pia. Na kuamuru uko sasa chini ya mamlaka ya Yesu. Haya, weka miguu chini. Na kuamuru huna mamlaka ya kufanya vurugu. Kwa haya, wewe nani?
Wasitumie nguvu, bora waniache, kwa sababu wakitumia nguvu hawataniweza.
Kwa nini? Hawatakuweza.
Bora waniache.
Na kuamuru kwa jina la Yesu, mwachie. Uko chini ya mamlaka ya Yesu. Haya. Nakuachia kwa jina la Yesu. Haya, sema wewe ni roho aina gani ndani yake? Sema. Zungumza. Roho wa namna gani? Wewe roho unayetumia hizo nguvu ni roho wa namna gani? Umesababisha nini kwenye maisha yake? Sema kwa jina la Yesu. Yesu yuko chini ya mamlaka ya Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Haya, sema umesababisha nini kwenye maisha yake? Umesababisha nini? Umesababisha nini? Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, hutaweza kukwepa mkono wa Mungu. Fire! Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Haya, sema ulichosababisha kwenye maisha yake. Uko chini ya mamlaka ya Yesu. Haya, sema umesababisha nini kwenye maisha yake? Umesababisha nini? Umesababisha nini kwenye maisha yake?
Yaani
Sema kwa jina la Yesu.
sisi si watu wabaya, tumeweka tu ulinzi.
Unaweka ulinzi.
Anaonewa sana huyu, anaonewa sana, ndio maana tunamsaidia.
Anaonewa na nani?
Mchungaji, mbona tuelewi? Yani huyu hafanyi kitu kibaya, ila kuna yule ambaye atakayemchokoza.